Mambo vipi na karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shneda himself au Shneda Infos kwenye Instagram, na asante kwa ambao umechukua muda wako kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Na leo dakika zetu kadhaa nazimiliki mshikaji ambaye ni kichwa kipya kwenye muziki wa Singeli 2020. Najua utakuwa mwaka wake bora zaidi kwa sababu ametoa hit na inafanya vizuri mtaani, kwenye club na kwenye madereva bodaboda. Si mwingine ni Balaa MC. We mchumba mbona utokei mama we?
Nakuja hata.
Watoe goosebumps kidogo, lirushe ile goma kama kwa dakika moja hivi au sekunde kadhaa hivi.
We jamani, na ukiwa nitakupeleka kwa mama, sio utani, yani amekumisi sana mwenzio, nimekumisi mamilo. Ah, tumalize utamu.
Inakuwaje lakini?
Da, kama kawaida. Vipi bro?
Bana shwari?
Da, fresh, Mungu anasaidia.
Goma limeenda. Nipe tofauti ya Balaa MC ambaye kabla hajatoka kimuziki na sasa hivi kashatoka, watu wengi labda wamfahamu na wanataka kumfahamu zaidi. Balaa MC ni nani na alikuwaje?
Da, kwanza kabisa Balaa MC yule wa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Kwa sababu hata mwenyewe ukiniona sasa hivi na nikikuletea hata muonekano wa picha wa muonekano wangu wa zamani, kipicha tutasema kweli kwanza umebadilika. Ya ba, mimi nilikuwa naishi Mabibo zamani. Jina langu kamili naitwa Hussein Mashaka. Jina la kisanii naitwa na wanafahamika kama Mdogo Balaa kwa sababu ndo ambavyo nimejitambulisha katika nyimbo Anakuja, lakini sasa hivi sio mdogo tena, ni Balaa MC. Yeah.
Jina la Balaa MC lilitokana na nini? Ulikuwa mtu wa matukio sana au ni aje? Kwa sababu muziki wa Singeli historia yake pia inaonyesha kidogo na masuala ya kiuniuni na watu wa matukio matukio sana. Jina hili lilitokana na nini?
Ah, hamna. Kwanza kabisa muziki wa Singeli sio hauhusishi na masuala hayo, kwa sababu ni muziki wetu, muziki wa taifa huu sasa hivi unajua muziki ni muziki wetu, yani muziki wetu wa Tanzania wa asili ndo Singeli ule. Ya Balaa MC limekuja kutoka, unajua mimi nilikuwa nakaa mtu fulani nakaa uswazi uswazi sana Mabibo kule nilipokuwa nakaa uswahilini. Sasa unajua wauni na nini, unajua kipindi kile niko mdogo mdogo naimba nini, na waliniita Balaa kwa sababu sina kipaji kimoja. Mimi naimba, nachora, napiga drums. Kwa hiyo walivyokuwa wanaona vile nafanya vile vitu, ah, udogo Balaa Balaa Balaa, wakaniita Balaa Balaa. Mwenyewe nilikuwa silipendi hilo jina mwanzo. Nikawa nalikataa, mimi nilikuwa najiita 26 kipaji. Nilikuwa nalikataa, akaniambia nini wewe Balaa Balaa, wakawa wananiita dogo Balaa dogo Balaa. Basi unajua na kitu usichokipenda ndo kinazidi kukua, basi jina likazidi kukua na mpaka leo hii Balaa MC. Yeah.
Before kwenye Singeli ulikuwa unapiga mpishe gani labda, na ulikuwa unafanya mchongo gani kabla kuja huku mjini? Sasa hivi umeenda, everybody knows you kwamba ni mkali wa Singeli na 2020 umefanya vizuri kuliko ngoma nyingi za Singeli ambazo zimetoka mwaka huu.
Kabisa. Ya muziki nilikuwa nafanya issue ya muziki toka muda, toka mimi niko shule ya msingi mimi naimba. Toka niko mdogo mimi naimba, nilikuwa naimba, lakini nilikuwa naimba simbi muziki ambao nimeimba sasa hivi ambao nafanya nao kazi. Kuna muziki fulani nilikuwa naimba niita Singeli Bakola, na kwa kama unakimbia afu na rap hivi. Inakimbia kwa speed, ndo nilikuwa naimba muziki ule. Lakini baada ya kutoka Mabibo nikaja kuhamia Mbagala, ndo nikaja nikabadilisha na staili ya muziki wa kuimba, ndo nikatengeneza ile song ya Anakuja.
Hii ndio ngoma yako ngapi?
Ah, na ngoma nyingi sana ile sijui hata kwa sababu hizo ngoma na ngoma nyingi sana, nyingi sana na nyuma ya. Ila naweza kusema ngoma ambayo imenitambulisha na imenipeleka mjini watu kunifahamu ndo ile ndo ngoma yangu ya kwanza kwenda mjini na kunitambulisha.
Vipi kuhusiana na ile story ambayo unasema ulikuwa unafanya kazi za kufagia barabara zamani kabla ya kutoka? Ilikuwaje na watu wangependa kusikia hii story kuhusiana na Balaa MC ambaye unamuona sasa hivi kabla hajamfahamu kutoka alikuwa anapiga hizo issue na ilikuwaje?
Ya, nilikuwa nafanya issue ya barabara, kuna hii barabara ilianzia Temeke pale kwa Azizi Ali mpaka imeenda kutokea Keko Bora kule. Keko Bora kama unaenda furniture kule. Ile yote mimi nimetengeneza, ni mko na mimi nimehusika, ni mmoja wapo wa kutengeneza ile barabara. Nilikuwa kibarua katika kampuni ile inaitwa Nyanza Road na nilikuwa nafanya pale kazi, nikipata hela naingia studio na rekodi kabla hata ya kutengeneza ngoma Anakuja. Kabla hata kutengeneza, wakati huo nishatoka Mabibo nimehamia Mbagala sasa. Kabla ya kutengeneza ngoma Anakuja, kwa hiyo nilikuwa napambana, nikipata hela naingia studio na rekodi mpaka hapo katika studio ambayo nilikuwa narekodia Vinanda Classic kwa producer Fadhili Chunchu. Akaniambia mwanangu tupo pa, kwa baada ya kuniona mwenyewe kuna kitu mimi ninacho na najua na kazi nikirekodi, japo nilikuwa sina jina, lakini kuna kazi zangu nilikuwa nikirekodi pale zinaeleweka, yani naeleweka nimeimba kitu gani.
Na hiyo kazi umefanya kwa muda gani?
Hii kazi, ile kazi nimeifanya kama mwaka mmoja hivi ile Nyanza Road.
Mwanzo mwisho ni kutengeneza barabara.
Yani mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho na mpaka tumemaliza, akawa anataka tena mradi ulipohamia niende, lakini sikufanikiwa kwenda kwa sababu alienda mkoa. Yeah.
Kipato chake kwa unalipa shilingi ngapi kwa siku au ni mwezi?
Walikuwa wanalipa 12,500 kwa siku, lakini haupewi kwa siku hiyo hiyo. Kila Jumamosi ndio tulikuwa tunalipa 72,500.
Ilikuwa inalipa lakini.
Ilikuwa inalipa sana sana. Na mimi mwenyewe ndio ilikuwa imenisaidia sana kuniboost katika muziki wangu mpaka leo hii unaona naitwa Balaa. Yeah.
Ngoma yako inatumika sana mtaani Uswahilini, kwa mtu hata akitaka labda demu mpya lazima ingie kwa swaga hizo. Mbona utokei? Mimi nishakusubiri sana. Uliwaza nini?
Hamna idea tu ile idea. Unajua ile ni idea kama idea zingine zilivyokuja. Sio kwamba labda sijui kuna kitu kilitokea, ni idea kama idea, lakini vitu vile mimi kama mimi mwenyewe wakati naandaa ile nyimbo haijawahi kunitokea. Labda tuseme sasa hivi, lakini haijawahi kunitokea. Ila ni kitu ambacho mada nilizungumzia mule ni kitu ambacho kipo kila siku kinafanyika. Sasa hivi mimi naye tunaongea hapa, pengine kuna mtu anachomeshwa barabarani hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Idea.
Sasa Marioo amefanya remix.
Ya, Marioo nimefanya naye remix. Nimefanya naye remix na haikuwa rahisi sana kufanya naye remix wala ngumu sana. Yeah.
Ilikuwaje?
Unajua ile ngoma anakuja imeenda. Ngoma imeenda. Blaza alisikia ile kazi akauliza huyu dogo gani, watu wakamwambia wanaitwa Balaa na sasa hivi kwenye muziki wa Singeli anafanya vizuri. Basi akanicheki, tukakutana, tukaongea, kuna makubaliano ambayo tukakubaliana, tukafanya kazi na kazi imeenda.
Kulikuwa kuna makubaliano gani kuhusu swala la malipo au kama ile ngoma imefanya vizuri ilikuwa maana ile ngoma iko kwenye YouTube ya Marioo ile remix. Makubaliano yalikuwa vipi pale?
Ni makubaliano tu ambayo tumekubaliana wenyewe sisi wenyewe na management wao, management yao na sisi wenyewe wote, wasanii na management yake na mimi msanii na management yangu, tulikaa tukakubaliana. Ndio kama hivyo, na mmoja hapo makubaliano naweza ningekwambia ndio ile, kama ukaona katika video ile, hii video imetoka imepandishwa katika akaunti yao, usimuone, ndio moja ya makubaliano tulio.
Labda kwenye Marioo kuperform ile kazi, malipo ndo anazungumziwa sana sana. Yale yako vipi?
Malipo yapo tunapata. Malipo yapo, yani vingine vyote vinaenda vizuri.
Sasa Marioo zile lyrics aliandika kweli mwenyewe au ulimwandikia? Maana Marioo tushamzoea sana kwenye kulalamika lalamika, lakini mule kapita mule mule kama singeli kweli, sijui nimechoka, ushanichomesha sana, nishameza mavidonge, manini. Ulisaidia kumwandika au uliandika mwenyewe?
Ya, ile aliandika mwenyewe. Aliandika mwenyewe kwa sababu tulikuwa wote studio. Tulikuwa wote studio, kwa hiyo na tukawa tunaelekezana bwana hapo. Unajua wasanii mkikutana wawili, unaweza kumwambia bwana hapa hii mdogo wangu anaweza kaniambia mdogo wangu hii hakijakaa toa eka hiki. Mimi naweza kumwambia brother hapa hiki hakijakaa vizuri toa eka hiki. Tukanyosha kazi, tukafanya kazi.
Muziki wa singeli unaenda international sasa hivi. Swizz Beatz juzi ameza ngoma tu Meja Kunta. Unalizungumziaje ile? Inafaa sasa kwa sasa hivi muziki wa Tanzania international kabisa utambulike kama muziki wa singeli?
Ya, inafaa. Na muziki sasa hivi ushakuwa international. Muziki wa Singeli tu ukizungumzia muziki wa Singeli sasa hivi, sio ule muziki ambao kama watu walikuwa wanaofahamu zamani kwamba ni muziki fulani wa kiuni, muziki. Sasa hivi ukizungumzia muziki wa Singeli, unazungumzia ni muziki, yani niseme ni muziki wa taifa letu sisi lote la Tanzania, unajulikana muziki sasa hivi. International. Ya, na ushaenda kwa sababu muziki wa Singeli sasa hivi usikilizwi Tanzania tu, muziki unasikilizwa mpaka nje. Kwa Kenya wanasikiliza Singeli sasa hivi. Marekani wanasikiliza Singeli sasa hivi, ndo muziki ushakuwa tayari. Ya, na zile collaboration kama vile ndo zinasaidia kukuza muziki wetu.
Vipi connection yako na wasanii wenzio wa singeli? Nimepita kwenye Instagram yako naona bado sijaona vichwa vya singeli vingine kama kina Manfongo, Sholo Mwamba, Msaga Sumu, Meja Kunta au Mzee wa Bwax, maybe ku show love. Connection yako iko vipi? Au washaanza kunjia au kuna nini?
Hamna kunjiana, hamna anayemkunjia mwenzie kwa sababu wao wenyewe wote wanaangalia, wanaona kitu ninachokifanya mdogo wao. Kwamba napambana na mimi nije kufika kama wao. Tukusapotiana, tunasapotiana na kuwasiliana tunawasiliana kama wasanii, tunawasiliana kama wasanii, hamna kinachoenda vibaya. Yeah.
Moja kati ya sifa wasanii wa singeli wakishatoka tu lazima watafute njia fulani hivi ya kujiweka kwenye mahusiano na watu fulani hivi wakubwa wakubwa sana. Majina yapo kabisa wasanii wengine. Kwako wewe iko vipi? Tayari ushaanza kuwapata, ushaanza kufuata au niaje?
Hamna, mimi nafanya muziki kwanza bado. Mambo hayo bado kwanza tunafanya muziki. Mimi nafanya muziki kwanza.
Star gani wa kike ambaye ashaonyesha support kwenye kazi yako labda?
Star
Wa kike ambaye ameonyesha kusupport kazi yako ambayo umeitoa hii anakuja.
wengi tu, wengi. Gigy Money kasha support, alicheza nyimbo yangu.
Mawasiliano naye Gigy Money?
Gigy Money sina mawasiliano naye zaidi tu labda kwenye picha zake tu nikicomment, tunakomentiana picha zetu najibu basi. Sina kusema mazoea naye ile. Na mazoea naye kama msanii mwenzangu. Yeah.
Uko single ule ujue.
Ya hivyo single lakini mimi sister yangu yule.
Sister kivipi sasa?
Hamna, sister yangu yule Gigy Money. Yeah.
Hamjai kukutana kina hata kuwasiliana kwenye message?
Live sijakutana naye, ila kwenye ndo nimekwambia kama hivyo kwenye comment na nini. Yeah, vitu kama hivyo.
Ulijisikiaje?
So baada ya kucheza ngoma yangu tu, hata mwanzo baada, unajua ile ngoma walikuwa wameisikia, afu alikuwa anifahamu kabla ya kuicheza. Alikuwa bado hajanijua. Kwa hiyo baadaye na sana alivyonifahamu ndo akaanza kunifuatilia Instagram.
Ilikuwaje siku ya kwanza labda wakati anakutumia video iposti kwako kushare, au wewe ulimuona Gigy Money anacheza ngoma yako, ilikuwaje?
Kwanza mimi nilijisikia vizuri kwa sababu hata kabla ya kucheza hiyo waliicheza wengi, wengi sana, wengine wakubwa kubwa walicheza wengi sana, lakini mimi nilijisikia vizuri, niliona kwamba mpaka sister naye ka show love kwenye kitu ambacho nimekifanya basi.
Na kuna ile clip ambayo ilitembea sana kipindi fulani cha uchaguzi kuhusiana na wale mapolisi. Uliona? Mapolisi wanacheza wanaimba kabisa, tena wanaimba vizuri kabisa. Ile ulijisikiaje hasa, na wewe ndio ambaye unajivunia kwa sababu ngoma yako ndio imeenda zaidi polisi na anacheza ngoma yako? Ilikuwaje na kama uliona una kipi cha kuzungumza kuhusiana na ile?
Da, kwanza kabisa mimi ile ngoma kusema ukweli, nilivyoona kile clip chao tu niliogopa kwanza. Nilimwambia manager, nilimwambia post, nikamwambia mimi post ile. Akaniambia post, yani mpaka ukiona mpaka kitu kimetokea vile ujue kwamba yani kwamba kitu unachokifanya watu wamesha appreciate kitu unachokifanya ni kizuri. Mimi nilikuwa nimeogopa na nisije nikaposti, baadaye wakanifuata nyumbani mambo yakawa mengi, pengine labda kimevuja bahati mbaya. Lakini kumbe hamna, kwamba wenyewe wame appreciate kitu ambacho mimi nimekifanya ni kizuri na ndio maana mpaka wamefanya vile. Mimi nilifurahi sana na niliwashukuru. Kuna mmoja kati ya lile kundi, kuna mmoja yule alikuwa anaimba sana, yule alikuwa anaimba yule alinicheki na nikadi nilimtafuta mimi baada ya mimi kusema kwamba, kwa sababu ili trend sana na mimi nikasema kwamba nilitangaza kwamba kati ya wale hata yoyote mmoja hapo, yani mmoja hapo yote kama hata kama, kwa sababu mimi nilikuwa sijui nitawapata wapi, nilikuwa sijui nitawapata wapi, anicheki basi. Kwa kuna mmoja akanicheki akaniambia yeye wale wote anawajua, yani yeye pale hakuwepo lakini wale wote anawajua, akanigea namba yule alikuwa anaimba yule, nikawasiliana naye tukakutana tukaongea, nimshukuru sana, niwashukuru sana.
Wewe ulikuwa unaogopa nini sasa balaa wakati ndio watu ngoma ishakubali, watu washaizoea mtaani, wana bang nayo, wewe ulikuwa unaogopa nini baada ya wale mapolisi kucheza ngoma yako?
Unajua bwana, ile serikali bwana, ile serikali afu mwenyewe umeona kwanza mimi niliogopa, unajua lile jeshi bla. Jeshi lile, so lile jeshi. Kwa hiyo nakufahamu nikaona, yani mimi nilichokuwa naogopa mimi sio kwamba wameimba. Nilichokuwa naogopa mimi wameimba, ila sasa mimi kuiposti sasa ile ndio nilikuwa nahofia.
Wao kwani hawakuposti?
Wao sasa mimi na uoga ulikuja kunitoka kabisa baada ya kuona watu kibao, unajua waliposti watu kibao, waliposti posti watu wengi na mimi nikaposti.
Bani basi mimi nimefurahi kufanya interview na wewe mwana.
Kabisa bro, nashukuru sana, nashukuru sana.
Mimi sema siwezi kuacha hivi. Mimi nipe dakika moja tu. Wana kwanza wa enjoy au vipi bana? Washakuona umekusikia sana kwenye video umeimba au vipi bana? Wape hata ladha kidogo tu, watoe goosebumps watoto wa Kishua, watoto wa Swahilini wenzetu, watoto wa Mbagala, Mabibo, Tandale na wapi?
Mabibo nyumbani huko Mabibo. We jamani, halo halo. Halo. Halo halo. Halo. Da, ina maana namba ulifuta, siri umenisahau kabisa. Sawa kitambo kidogo, miaka sasa imepita, ila so kweli unisahau kabisa, ila sawa nasikia umeolewa bwana.
Mimi nataka nakuja, hebu njoo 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 tupige nakuja.
Nani hiyo? Hiyo inaitwa We Nani? Hiyo ngoma yangu mpya, unajua watu nimeimba hivyo makusudi kwa sababu unajua watu wengi walikuwa bado hawajaifahamu. Ni ngoma yangu mpya inaitwa We Nani. We jamani, na mchumba mbona utokei mama we? Shachoka kucholeshana niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri. Mmeshafika nipo hapa toka alfajiri yo. Gesti sharipa ni mambo yapo shwari. Vala kama mtu fanya uwai. Mwenzio nimekumiss mamilo. Usipokuja kia Mungu nitaumia lo. Nakupenda mimsela sobisho. Njoo basi mwenzako nimemisisho. Si ulitaka hela wigi nikakupa hata kijola.